Hizi siku mbili ambazo tumekuwepo Dodoma zimekuwa ni siku za tofauti kabisa kuliko siku nyingine zote ambazo zishawahi kutokea, kwamba wamekuja na ubunifu wa utamaduni. Wote tunaelewa kama Watanzania tunahitaji kuenzi tamaduni zetu za makabila mbalimbali, lakini pia kuonyesha mataifa mengine ambayo sio Watanzania kujua kwamba nini kipo ndani ya Tanzania. Mjengoni Classic Band wamefanya. Lakini sio hilo tu, wameingia upande mwingine wa kusema okay, pamoja na kwamba tunatakiwa kuenzi utamaduni, nini kingine tunaweza kufanya? Burudani za kawaida, watu wanahitaji kupumzika baada ya kazi, wapate raha ambazo wanastahili. And then Mjengoni wamefanya nyimbo mbalimbali za zamani, za kisasa, bongo flavor, all the coverage wametekeleza.
Okay. Sasa tumeona kwamba kulikuwepo na kiingilio tofauti na zamani. Kipi ambacho umeweza kukigundua wewe kama rais wa band?
Yaani nimegundua kwamba
Kwanza kiingilio kilikuwa shilingi ngapi?
kiingilio ilikuwa kuna kiingilio cha 10,000, kuna kiingilio cha VVIP ilikuwa ni 20,000, pamoja na meza moja ilikuwa ni 100,000 kwa watu watano. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana, watu wamejitokeza kisi tulikuwa nafikiria. Tunaendelea kushukuru watu ambaye wanakaa Dodoma na watu ambaye wanapenda muziki wa dance.
Kuna baadhi ya fans wa Mjengoni Classic Band wamekuwa na maswali, lakini wamekuwa wakiongea kwa chini chini. Wanajiuliza kuna baadhi ya watu ambao hawaonekani kwenye band. Labda hili likoje? Hebu tufafanulie zaidi ili kwamba mtazamaji wa Gadi TV aweze kufahamu kwa kina kuhusiana na jambo hilo.
Ya, mimi naweza kwa sasa hivi wasanii ambao wanaonekana sasa hivi ndio wasanii ambao tunao. Unajua kwenye hata nyumbani kuna mtu ambaye ikifika miaka fulani lazima amekuwa naye anaenda kutengeneza jumba lake. Anatoka kwa baba na mama anaenda kuanzisha naye familia yake. Kwa hiyo mtu kama haonekani hapa saa zingine ameshaenda kuanzisha familia yake. Unaelewa? Kwa hiyo sio issue kubwa kwa sababu mimi kama mimi natengeneza watoto, watoto wakishakuwa kila mtu akipita hivi sawa.
Okay, kwani haujaweza kuathirika kwa namna moja au nyingine?
Nawaza show ya leo Gadi TV imeangalia na wapenzi wameangalia, hakuna sehemu ambayo nimeathirika kwa sababu show imefanyika hivyo hivyo gisi uwaga mimi nafanya.
Okay, kwa hiyo unataka kusemaje sasa kuhusiana na wale ambao wameweza kuondoka? Labda kipi ambacho unacho cha kusema kuhusu wao?
Nawatakia maisha mema.
Eh?
Maisha mema.
Wacha.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi mambo ni moto kwenye Mjengoni Classic Band?
Sasa hivi kama gisi tukisema upinzani wa bendi sasa hivi kwa Mjengoni Classic Band sisi hatuna mpinzani. Aidha tukutane na bendi nyingine ambayo itatoka nje ya Tanzania, lakini kwa hapa Tanzania hatuna upinzani.
Okay, kwa kumalizia, upi utaratibu wenu wa hivi karibuni labda katika ziara zenu ambazo mnakuwa mnazifanya?
Ya ziara zinaendelea kwa sababu tukitoka Dodoma tumesema tunaenda Dar es Salaam. Kuna sehemu panaitwa Green Palm ambayo iko Dar es Salaam, na waza mwezi ujao tutakuwepo pale. Kwa hiyo ziara inaendelea. Lakini pia nawashukuru sana watu ambaye wana support muziki wa dance na wapenzi wote ambaye wanapenda muziki wa dance pamoja na muziki yote kijumla, lakini kwa upande wangu ni muziki wa dance. Kwa hiyo nawashukuru sana washabiki wote ambao wamejitokeza leo ndani ya Ngalawa Bar, wamejitokeza leo Dodoma. Nilikuwa sijawahi kuona wanawake warembo kama ambao nimeona leo. Leo imekuwa tofauti sana ndani ya Dodoma.
Okay, nakushukuru sana.
Asante sana.